Tunaendelea na Morning Trumpet na sasa tunazungumzia swala zima la gawio. Taasisi za serikali zimeanza kujitokeza kutoa gawio kwa serikali, na hapa tunaye mchumi Bravious Kahyoza atatuambia tu tunapozungumzia masuala ya gawio tunamaanisha nini, na haya makampuni kuanza kujitokeza au taasisi hizi kuanza kujitokeza kutoa gawio kwa serikali. Karibu sana studio.
Asante sana Rehema.
Tungependa kufahamu tu kwanza tunaposema gawio tunamaanisha nini?
Gawio au kwa lugha ya Kiingereza ambayo imezoeleka sana dividend, unamaanisha ni yale matoleo ya kampuni ambayo inayatoa kwa wanahisa wake ambao wamewekeza mtaji katika kampuni hiyo.
Matoleo.
Kwa kama kuna kampuni A, kampuni hiyo ina watu ambao wameweka mtaji katika kampuni hiyo, na kwa hiyo kwa sababu kampuni hiyo inajiendesha kibiashara, njia mojawapo ya wanufaika wa uwekezaji wa mtaji huo ni kupata gawio kulingana na kile ambacho wamekiweka. Kwa hiyo kama umeweka asilimia kadhaa utapata kulingana na ulichokiweka, au kama umenunua hisa kiwango fulani kidogo kuliko mtu mwingine, mtu mwingine atapata kikubwa zaidi kuliko wewe. Lakini kwenye mashirika ya umma gawio linaenda mbali zaidi. Tunajaribu kuangalia haya ni mashirika ambayo serikali inayamiliki moja kwa moja ama serikali kwa kushirikiana na watu wengine inayamiliki. Kwa hiyo kwa maana ile ya kwanza ni kwamba imeweka mtaji wake, na mashirika haya kwa hiyo nayo yanatakiwa kwa mujibu wa kanuni za kawaida tu, conventional wisdom ya kibiashara, yatoe gawio kwa wawekezaji ambao sehemu kubwa ni serikali kwa maana hii.
Wamewekeza.
Lakini yamegawanyika katika maeneo makubwa matatu kwa maana hii, na umesikia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maeneo mbalimbali tunasema sasa mbona hata wale ambao hawafanyi biashara mnasema kwamba wanatoa gawio.
Gawio.
Sasa huko nyuma hatukuwa na sheria inayolazimisha mashirika ya umma kuweza kutoa hicho kitu tunachokiita gawio.
Lakini ilikuwa ni lazima utoe hata kama
Hapana, tulikuwa na utaratibu maalum yani mpaka ile ilipofika mwaka 2011 ndipo sheria ya bunge ilipita kwa mara ya kwanza, kwa yakaanza kutoa. Sasa na mabadiliko ambayo imekuwa ikitokea mpaka ile mwaka 2015. Sasa kuna maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ile nani ya kawaida kwamba gawio hili huwa linatoka kwenye nini? Gawio huwa linatoka kwa kawaida linatokana na faida. Kwa
Baada ya muda gani hiyo faida?
hiyo faida kwa mara nyingi inapimwa kwa baada ya mwaka. Lakini ni kabla ya mwaka huo kuna kuwepo na vipimo ambavyo vinaonyesha ili kuweza kukeep records za kampuni kuona kama inaenda vizuri ama haifanyi vizuri. Kwa kila baada ya miezi mitatu kuna utaratibu wa kifedha ambao unajaribu kuangalia kama kampuni hiyo mwisho wa muda fulani. Ndio maana unaweza ukaona watu wanaweza kutoa makisio kwamba labda mwaka huu viwango vya gawio katika masoko vitakuwa hivi. Kwa hiyo unapaswa kutoa kwa kundi la kwanza kwamba yanapaswa yatoe kulingana na faida ambayo yanapata. Kundi la pili ni lile ambalo yanatakiwa kutoa gawio si kutokana na faida, lakini kutokana na mapato yake ghafi. Na mapato ghafi kwa maana ya kwamba mapato yako kabla ya kutoa vitu vingine vyote, yani kabla ya kutoa faida na vitu vya aina hiyo. Na ni kwa nini? Kwa sababu kwa asili mashirika haya ya umma yanatoa huduma. Kwa hiyo wakati fulani sio lazima yawe yanatakiwa kutoa, yanatakiwa kupata faida ili iweze kutoa na hii ni asilimia 15 ya mapato yako ghafi.
Faida.
Kwa hiyo kama ni shilingi 10, asilimia 15 ya hiyo ndio utapaswa kutoa kwa serikali. Na kundi la tatu ni ile ambayo ni ya mchango wa kimashirika, kwamba kwa sababu serikali inachukua fedha za umma kuyapeleka yale mashirika, maanake hayo mashirika yanapaswa hata kama yanatoa huduma wakati fulani yanatakiwa, na hapa hakuna kiwango. Ndio maana unaona kwenye group lile kuna mashirika, kuna kwa mfano kama vyuo vikuu, vyuo vikuu vinatoa huduma, kwa hiyo utaona kwamba vilitoa aina fulani, na hicho tunakiita michango badala ya kuita gawio. Na uliona watu wengi wanasema mbona mnasema kwamba ni gawio wakati mashirika haya hatoi faida. Kwa hiyo kwa ufupi hili ndilo gawio ambalo tunalizungumza hapa kwa muktadha wa mashirika ya umma.
Aha, na kama umesema utaratibu ni ndani ya mwaka mmoja unaanza kutathminiwa. Hapa umesema 2011
Ndipo hasa tulianza sheria kwanza ya kuweza kuyalazimisha kutoa.
ya kwanza. Lakini sasa kwa nini sasa hivi mashirika ndo yanaanza kuamka kidogo kutoa gawio? Toka 2011 tulikuwa tunasubiri nini?
Uko sawa kabisa. Ni kwamba ukijaribu kuangalia reports nyingi za mashirika ya umma duniani, msukumo au mfumo wa kiuchumi Katika mazingira yale huwa yanafanya mashirika hayo yachangamke ama yazubae. Lakini upande wa pili kuna nguvu ya kisiasa, utashi wa kisiasa. Ikiwa utashi wa kisiasa unaweza kuyasukuma kwa kasi kubwa, mashirika hayo yanaweza kuwa yanatoa gawio kulingana na wajibu na sheria zake kwa wakati.
Kwa wakati.
Kwa utaona kwamba walau kwa miaka hii minne iliyopita mashirika haya kama ulivyosema yameamka kwa kiwango kikubwa. Mwaka 2013 mashirika yalikuwa yanatoa kama shilingi bilioni 107 peke yake. Lakini mwaka 2015 utaona kabla ya serikali hii kuingia mashirika yalikuwa yanatoa 25 peke yake kati ya mashirika yote ambayo tunayo.
Kwani yote yanatoa gawio la aina moja au
Hapana, hapana, ni kulingana na kwa mujibu wa sheria, kulingana na kategori yako, lakini la pili kulingana na nyakati ambazo, kwa sababu kampuni moja haina mtaji sawa sana nyingine na haifanyi sawa biashara nyingine. Kwa mwaka 2015 utaona mwaka 2016 mashirika tu 15 yalitoa sawa sawa na bilioni 243. Na utaona kati ya mwaka 2016 na mwaka 2018, 17 utaona zilifika bilioni 690. Ilikuwa ni ongezeko kubwa sana ndani ya mwaka mmoja, zaidi ya asilimia 500 maana yake iliongezeka.
Kubwa ndio.
Na utaona mwaka jana, mwaka huu ambao rais alikuwa anapokea, zimefika trilioni 1.5. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana kwa miaka mitatu ukilinganisha na miaka mitano ya kwanza toka tuwe na sheria. Partly ni kwa sababu kuna msukumo mkubwa sana wa kisheria, wa kisiasa. Hili limesababisha. Lakini la pili ni kwamba nafikiri unapokuwa unayaweka wazi, unajaribu kuambia watu kwamba mashirika haya yametoa gawio, wananchi wanajihisi kuwa responsible, wanapata ile sense of belonging. Kwa hiyo mashirika ni ya kwetu, kwa sababu ikiwa serikali inachukua fedha zingine, fedha za umma kuzipeleka kule, maana yake ni kwamba mashirika haya yanapaswa kuhakikisha kwamba pesa ile inarudi, kwa sababu isipokuja ni kwamba serikali itaingia kwenye mzigo mkubwa zaidi kwenda kuchukua fedha nyingine tena kwa wananchi kuweza kwenda kuyaendesha. Maana yake inatengeneza shimo la fedha, fiscal hole kwa watu. Kwa hiyo ikiwa katika mazingira yale, bila shaka hakuna kiongozi yote wa kampuni, hakuna CEO yote wa kampuni, au amini shirika la umma ambaye angependa awe na picha hiyo. La tatu ni umuhimu wake. Ikiwa serikali kwa mfano inachukua hatua kubwa za kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri, bila shaka kila senti inayotoka pale ambapo serikali imewekeza inaleta msukumo mkubwa sana. Tunahitaji takriban shilingi trilioni 3.2 katika bajeti yetu ambazo hazitokani na kodi. Yaani ukiacha makusanyo yetu mengine ya kodi ambazo zinatokana na kodi 3.2, ambazo hizo pesa zinatokana na vitu kama gawio kama haya kutoka kwenye mashirika. Kwa hiyo usipopata fedha za aina hiyo, ni rahisi pia kwa mfano serikali kuwa na sehemu ya kupeleka blame kwamba tunayo mashirika ya umma lakini mashirika haya hayafanyi vizuri.
Right.
La mwisho na sio mwisho kwa muhimu ni aina yenyewe ya viwango hivi kwa kulinganisha na uchumi wetu. Ulisikia Rehema kwamba trilioni 59 zimewekezwa na serikali kwenye mashirika 266 ya umma. Hizi trilioni 59 ni sawasawa na asilimia 46 ya pato ghafi la nchi. Ni pesa nyingi sana.
Sana.
Kwa maana kwamba ni kwamba kila shilingi 100 ambayo iko kwenye GDP yetu, shilingi 46 imepelekwa kwenye mashirika ya umma. Kwa hiyo ukiwa na msukumo mkubwa sana wa kisiasa, unaona kwamba ni lazima unakuwa unaamsha ile hali ya watu kusema hapana, sisi tunawajibika zaidi, na ndio maana unaona mambo haya yanatokea.
Na kuna hizi siku 60 wamepewa taasisi ambazo hazijaleta gawio kwa serikali zirudishe, na kuna taasisi zingine labda unakuta hali si nzuri, hazifanyi vizuri. Hii inakuwaje katika hizi siku 60? Labda wakishindwa, kuna sheria yoyote au kuna kitu gani?
Sheria inawataka kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo, na kuna taratibu za kuwajibisha, na hasa sehemu kubwa sana ya kuwajibisha ni kuondoa kwa mfano zile bodi za wakurugenzi katika mashirika yenyewe. Na hapa najaribu kuelewa hoja ya rais ni kwamba ni lazima mashirika haya yawe na ufanisi upande mmoja, efficiency, na upande wa pili yawe na kile kitu kinachoitwa uwezo wa kutekeleza majukumu yake, effectiveness, kwa sababu ikiwa hivyo vitu vitashindwa ni kwamba pia inaweza kuwa inaathiri uchumi mpana. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na hali fulani ya nidhamu ya kuweza kutoa.
La msukumo.
Ni jambo muhimu sana. Jambo ambalo ni swali la kwenda mbele, viongozi hawa au wakurugenzi na Wizara ya Fedha watahitaji kwa kweli kuwa makini sana, kwa sababu kumshauri rais na kuzungumza naye, kwa sababu rais ni mtu ambaye anapenda kuelewa vitu na anaweza kufanya mambo. Ikiwa hawajaweza kutoa kwa sababu ya hali ngumu ya kuweza kuendesha na wapati faida, swali la msingi ambalo tunajiuliza hapa ni kwamba pesa hizo zitatoka wapi? Pesa hizi wanaweza kuhakikisha kwamba wanalazimika kuzitoa popote wakazipeleka, lakini hoja itabaki pale pale, kwa sababu ikiwa hizi fedha zimetoka maeneo mengine, kuna hatari kubwa mbili. Hatari ya kwanza ni kwamba zitatengeneza hali ngumu ya kujiendesha. Kwa hiyo inawezekana katika mazingira hayo, kwa sababu tuna historia, katika mazingira hayo mashirika haya yakapata wakati mgumu sana kujiendesha mbele, Na bila shaka yakafa, kitu ambacho tungependa kukiona, kwa sababu ukijaribu kuangalia architecture ya kuendesha mashirika haya ni kwamba pesa kidogo sana inapokuwa imepotea au imetoka bila utaratibu inaweza kuliathiri shirika. Kwa hiyo madhara yake ni kwamba serikali itapaswa kuingia mfukoni sasa, kwenye mfuko ya watu, kuzitafuta zile fedha, kuzipeleka kule, na kwa hiyo serikali itakuwa inaathiri shughuli zake zingine za msingi, kwa mfano kama huduma za wananchi, kuweza kupeleka mashirika ambayo ililazimisha yaweze kutoa hilo gawio. Lakini la pili ni kwamba kama hawatakuwa makini, kwamba inaweza ikawa watu wakaona kwamba ni aina fulani, sio swala la kisayansi, lakini limekuwa ni swala la kutaka kuridhisha, kwa sababu inawezekana wakiamua kuzichukua kwa maana ya political stand wakazipeleka, ni kwamba baada ya muda tu serikali itachukua zile pesa zile zile itazirudisha kule kule. Kwa hiyo kwa maana ya ufanisi nadhani wanahitaji kujenga case yao vizuri na kuweka mazingira na kuweka vipaumbele kwamba labda mwaka unaokuja tunaweza kufanya vile. Lakini rais ana point kubwa kwamba mashirika yamekuwa hayajiendeshi vizuri na kuna changamoto rehema za muda mrefu sana. Mwaka 83
pamoja na mtaji ambao umewekwa, lakini bado
ndio, bado hafanyi vizuri, na tuna matatizo ambayo ni ya muda mrefu sana kwa architecture, kwa jinsi ilivyotengenezwa. Mwaka 83 Profesa Mukandala wakati akiwa mwanafunzi aliweza kuandika kuhusu organization structure, yani mfumo wa kuendesha mashirika yenyewe. Nafikiri tunahitaji kuangalia kwa mfano ni jinsi gani, na moja rais alitaja ni watu gani kwa mfano wanajaribu kuendesha mashirika hayo, uwezo wao kwa mfano masuala haya ya kuendesha mashirika na kufanya vile. Lakini kwa ujumla mimi nafikiri Rehema hatufanyi vibaya sana kwa maana ya mashirika ya umma, hasa ukijaribu kulinganisha na wenzetu. Wakati mwaka 2017 sisi tunasema mashirika 43 yalitoa gawio peke yake. Nchini Zambia mashirika matano peke yake yalikuwa yametoa gawio, na waziri wa fedha alikuwa bashed vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kujaribu kuangalia kwa ripoti za hivi karibuni, kwa mfano kwa mujibu wa Africa Check .org, wajaribu kuonyesha kwamba Tanzania inafanya vizuri katika eneo hilo kwa miaka mitatu iliyopita ukilinganisha kwa mfano na nchi kama Kenya na nchi kama Uganda. Na utaona Uganda kwa mfano Kenya sasa hivi wanachukua hatua tunaziita austerity measures za kubana matumizi. Moja ya maeneo ambayo wana changamoto kubwa sana ni fedha ambazo zimekwenda kwa mashirika ya umma na hazikutoa matokeo kwa sababu kwa matatizo makubwa sana ya rushwa.
Aha. Kuna zile taasisi ambazo unakuta zina struggle sana kujiendesha lakini bado zinatoa gawio.
Hili jambo ambalo pia linafikirisha sana kwamba kama shirika watu wanaona kwamba lina changamoto kubwa, liwezi kufanya kazi yake kwa ufanisi, lakini limetoa hiyo gawio. Sasa hapa ni kwamba ujaribu kuangalia kwa mfano sheria. Kuna sheria ambayo inasema kwamba inawataka, inawalazimu Kwa mfano kwenye pato ghafi asilimia 15 wanaweza kuipeleka.
kwenye ile pato ghafi.
Kwa hiyo mmepata faida, mkupata faida, kwa sababu tunachokiangalia ni pato ghafi, kwa wanatakiwa kupeleka. Swala hapa ni kwamba ni kwa kiwango gani sheria hiyo iko sustainable ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapotoa kweli ile wanakuwa wanaweza kuendelea kujiendesha. Na hii ni swala la kiuchumi zaidi, kwa sababu ni katika mazingira ambayo huwa tunaangalia sheria kama zana, kama tool ya kuendesha uchumi mpana, macroeconomic management. Na unapokuta changamoto kama zile, basi unachofikiria haraka haraka ni kwamba je, sheria katika mazingira yale inapaswa kuendelea kutumika kama zana ya kuendesha uchumi mpana. Nadhani haya ni masuala ambayo yanapaswa kuangalia kwenda mbele, lakini hoja ya msingi sana ni kwamba mashirika haya yanapaswa kujiendesha kwa kweli na kutoa gawio kwa serikali.
Aha. Na fedha hizi sasa zikishatolewa kwenye, zikisharudishwa huku, zinarudi tena kwa wananchi au zinafanya maendeleo ya nchi?
Kuna mambo mawili. Kuna mazingira ambayo kwamba serikali kwa sababu itaipaswa kuwa inaendelea kuya capitalize yale mashirika kwa kulingana na ukuaji kama biashara ya kawaida. Je, ni kwa kiwango gani unakuwa unarudisha kule? Ikiwa kama unakuwa unasema kwamba unakuwa lakini tunachokipeleka ni kikubwa zaidi, maana yake inakuwa ni changamoto. Lakini sehemu ya pili ni kwamba hizi fedha huwa zinatumika kwa ajili ya shughuli zetu za maendeleo. Ndio maana unaona kwa mfano kwenye budget tunategemea kama nilivyosema awali shilingi trilioni 3.2, moja ya sehemu ambazo unazipata ni kwenye gawio, na hizo fedha zinakuja kusaidia mimi na wewe kupata maji na vitu vingine, barabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndo hasa umuhimu wake mkubwa, lakini kuna umuhimu ambao hautajwi sana, japo huo ni wa msingi sana. Ni kwamba inaisaidia nchi au serikali kuweza kuown uchumi. As much as ungependa kuwa uchumi huria wa uchumi wa kiliberali, kwamba sekta binafsi na vitu vya aina hiyo, ni kwamba serikali hata zile the most open governments, free market open government kama Uingereza, bado mnakuwa na mashirika aina hiyo ili serikali kuwa na mkono katika uendeshaji wa uchumi wake. Kwa hiyo lazima pia hata kama mashirika yanafanya hasara, mnahitaji kuwa nayo ili kuweza kuendelea kumonitor na control uchumi wenu. Bila kuwa nayo ni kwamba serikali itabaki tu ina hang Na itakuwa haina mkono wote katika kuendesha uchumi wake, na hili pia linaenda kwenye utoaji wa huduma. Kwa mfano leo jaribu kufikiria mfano mdogo Remo, kusema kwamba ni hoja nzuri na imekuwa ikijengwa, lakini tuassume kwamba mnakuwa na sekta ya umeme ambayo ni huria moja kwa moja. Unachopaswa kufikiria hapa haraka haraka, kwa mfano mtu anasema TANESCO inafanya biashara ndio, kwa hiyo tunalipa, inapaswa kuwa inatoa gawio kwa sababu tunalipia. Lakini kwa mfano leo ukiamua kuondoa mkono wa serikali, ni kwamba uniti moja ya umeme hautainunua kwa gharama ambayo inainunua. Kwa hiyo serikali kwa kufanya vile inaweza kuwa inakuwa na njia fulani ya kuweza kulinda wananchi katika eneo hilo, kwa sababu ikiliacha liwe hivyo, au fikiria kwamba tunataka vitambulisho vya taifa, lakini tunataka tuseme kwamba kila mtu anaweza akafanya vile katika utaratibu wa kawaida kwamba tutashindana. Inakuwa ni hatari zaidi pia hata kwa usalama wa nchi. Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vinailazimisha serikali, hata kama shirika haliwezi kuwa linafanya biashara vizuri, bado tutataka kuendelea kuwa nalo.
Haya, kwa hiki kinatokea sasa hivi kama mchumi, kwa kumalizia, inaashiria nini sasa katika uchumi wa nchi hii katika kwanza sasa kupokea magawio kama haya kutoka katika hizi taasisi ambazo zimekuwa zikinyamaza kimya toka 2011?
Moja ni kwamba inaleta ari mpya ya mashirika ya umma kuweza kuwa sehemu muhimu ya kuendesha uchumi wake, ya kuendesha uchumi wa nchi, kwa sababu ikiwa hali ile ambayo tulikuwa tumezoea inaendelea, maana ni kwamba tutakuwa tunachukua fedha mkono mmoja tuzipeleka mkono mwingine, na hizo fedha haziwezi kurudi, zinapotea. Kwa hiyo ni hali ya kuridhisha. Lakini la pili ambalo nadhani ni kubwa sana ni kwamba katika nyakati ambazo mnahitaji fedha nyingi kutoka kwenye uchumi wenu wa ndani kufanya vitu vingi, kama serikali inafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, ikiwa mwezi kutegemea nguvu za kiuchumi za ndani, kwa mfano kwa mashirika kama haya, ni kwamba itakuwa ni hatari zaidi kuweza kusababisha matatizo yafuatayo. Kwa mfano kuwa na miradi ambayo ni white elephant, kwamba miradi fulani mingi mtaianzisha, lakini miradi hiyo msipopata fedha kutoka maeneo mengine, miradi hiyo inaweza ikaishia hewani. Kwa mtahitaji kuwa na hii, na kukua kwake kwa kiwango hiki ni kwamba inawapa confidence kwamba ni kweli tunaweza tukatekeleza miradi yetu kama ambavyo tunajaribu kufanya. Na la mwisho nafikiri ni kuondoa mazoea kwamba sasa haya ni mashirika ni kweli, lakini sio business as usual. Tunafanya biashara. Kwa lazima yaweze kufanya zaidi, na wale ambao hawafanyi ndio, na wale ambao hawafanyi, kwa hiyo anahitaji kuvuta socks kidogo kuweza kwenda mbele, lakini tuwe katika hali ya kushindana kwa maana ya ulinganisho wa je, uchumi wenu mnaumiliki kwa mfano kiasi gani dhidi ya mataifa mengine. Na hii si swala la ujamaa ama ubepari, swala la kuwa na nidhamu tu katika uchumi.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, ni Bravious Kahyoza huyo mchumi, tulikuwa tukizungumzia swala zima la taasisi za serikali kuanza kutoa gawio kwa serikali, na mpaka sasa hivi taasisi zimejitokeza na jana pia zingine zimejitokeza kutoa gawio hilo. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja katika live entertainment.